Na mtazamaji, yawezekana umekuwa ukijiuliza kiharusi ni nini? Basi kupitia Johari Media basi utaweza kufahamu kwa undani zaidi kuhusiana na kiharusi. Basi twende tukazungumze na daktari hapa ambaye ataelezea kwa undani zaidi, na mtazamaji utaweza kupata kufahamu tatizo hili. Daktari, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni njema.
Naam, pole na majukumu.
Nashukuru sana.
Asante. Na kama nilivyomjuza mtazamaji kwamba siku ya leo tutazungumzia swala la tatizo zima la kiharusi. Basi unaweza ukamfafanulia mtazamaji na msikilizaji ambao wanatazama kipindi hiki kwa undani zaidi, labda tunapozungumzia kiharusi ni kitu gani?
Okay. Basi nianze kwanza kujitambulisha. Mimi naitwa Dr. Titus John Danda, ni daktari katika hospitali ya rufaa ya General Dodoma Regional Referral Hospital. Ya, kwa mada ambayo iko mbele yetu, kiharusi ni tatizo linalotokea katika ubongo ambalo linatokea ghafla, ambalo linatokana na supply ya damu katika ubongo kushindwa kufanyika vizuri. Inaweza ikawa supply ya damu imekatishwa au damu imemwagika katika sehemu ya ubongo. Basi mgonjwa anayekutwa na tatizo hili anaweza akapresent, yani akaonesha dalili zinazotokana na ubongo kushindwa kufanya kazi yake ipasavyo. Kwa hiyo kiharusi kinaweza kikawa cha aina ya kwanza ambayo ndo inayotokea kwa watu wengi, tunaita ischemic stroke.
Okay.
Ischemic stroke ni aina ya kiharusi ambayo inatokea wakati ambapo blood supply katika sehemu fulani ya ubongo imeshindwa kufanyika ipasavyo. Kwa hivyo ile sehemu ya ubongo itashindwa kufanya kazi zake, na presentation, yani muonekano utakaoonekana kwa mgonjwa utatokana na ni sehemu ipi ya ubongo ambayo imeshindwa kupata damu. Kwa kama ni frontal part of the brain, kama ni posterior part of the brain, kama ni middle, kama ni inategemea ni sehemu ipi ya ubongo ambayo imeshindwa kuwa supplied with the blood, then mgonjwa atapresent na dalili zinazotokana na ile sehemu ya ubongo kushindwa kupata damu. Na kiharusi cha aina ya pili kinatokana na damu kumwagika kwenye ubongo. Damu inapomwagika kwenye ubongo, basi mgonjwa, ile sehemu ya ubongo ambayo imemwagikiwa damu itapata inflammation, then inflammation ile sehemu tissue za ubongo zitakufa, zitashindwa kufanya kazi yake ipasavyo. Dalili ni zile zile, zitategemea ni sehemu ipi ya ubongo ambayo imeshindwa damu hiyo imemwagika kwa wingi, imeharibu ile sehemu ya ubongo. Kwa mgonjwa, wagonjwa wanaweza wakawa wagonjwa wawili watatu wana kiharusi, lakini wakapresent na dalili tofauti tofauti, inategemea ni sehemu ipi ya ubongo ambayo imepata tatizo.
Na labda ukubwa wa tatizo kwa mtu mwenye tatizo la kiharusi labda linakuwaje ukubwa wa tatizo?
Okay. Ukubwa wa tatizo kwa mtu mwenye kiharusi kama nilivyosema hapo awali, inategemea.
Naam.
Kuna fakta kadhaa ambazo zinaweza zikaamua kwamba tatizo liweje kutoka mgonjwa mmoja kwenda kwa mgonjwa mwingine. Kuna mgonjwa anaweza akapata kiharusi na tatizo likawa ni dogo tu, lakini mgonjwa anaweza akapata kiharusi tatizo likawa ni kubwa. Sasa hii inategemea ni mshipa wa damu upi umekuwa affected. Kama ni mshipa mkubwa, basi itaathiri sehemu kubwa ya ubongo, na ikiathiri sehemu kubwa ya ubongo, basi tatizo pia litakuwa kubwa. Kwa hiyo mgonjwa anaweza akaja hajitambui kabisa, hajitambui kabisa, lakini mgonjwa mwingine anaweza akaja akiwa na weakness, tunasema weakness, yani anapoteza nguvu upande mmoja wa mwili. Kwa hiyo wagonjwa wanatofautiana kulingana na aidha mshipa uliokuwa affected na aina ya kiharusi. Mara nyingi wagonjwa wanaokuja na kiharusi ambao tunaita hemorrhagic stroke, kiharusi ambacho kimetokana na damu kumwagika kwenye ubongo, hawa wagonjwa wanakujaga na tatizo kubwa zaidi kulinganisha na wale ambao wanakuwa na ischemic stroke, ambapo damu imeziba, mshipa wa damu umeziba kutokana labda na mgando wa damu, then huu mgando wa damu unasababisha damu isiende pale, then yule mgonjwa atakuja na aina hiyo ya kiharusi ambayo inaitwa ischemic stroke. Kwa hiyo hemorrhagic stroke itakuja na tatizo kubwa zaidi ukilinganisha na ischemic stroke, lakini pia aina ya mshipa wa damu uliokuwa affected. Kama ni mshipa mkubwa sana utasababisha tatizo kubwa zaidi kulinganisha na mshipa kama ni mdogo.
Labda ni watu gani ambao wamekuwa affected na tatizo la kiharusi?
Okay, tatizo la kiharusi tuna vitu tunaita risk factor. Risk factor Ni viashiria ambavyo mgonjwa akiwa navyo anakuwa katika mazingira hatarishi ya kupata kiharusi. Kwanza, kwa upande wa kiharusi hichi ambacho tunaita ischemic stroke ambacho kinatokea kwa watu wengi. Ukiwa na vitu au sababu zinazoweza kufanya damu igande kwa urahisi katika mwili wako. Kwa mfano, mgonjwa ambaye ana diabetes, yani kisukari. Ukiwa na kisukari ni rahisi wewe kupata kiharusi ambacho tunaita ni ischemic stroke ambacho kinatokana na damu kuganda, damu kushindwa kusupply vizuri. Haya, umri. Ukiwa na umri, kadri umri unavyoenda ni rahisi pia wewe kupata kiharusi hiki ambacho tunaita ischemic stroke. Shida nyingine inaweza ikawa ni ukiwa na sickle cell. Kwa watu ambao wana sickle cell ni rahisi kupata pia ischemic stroke. Ukiwa na hypertension, blood pressure. Hypertension inaweza kusababishia ischemic stroke, lakini pia inaweza kusababishia hemorrhagic stroke. Haya, ukiwa na magonjwa kama kansa. Kansa tunasema hypercoagulable state. Magonjwa yote yanayofanya damu iweze kuganda kwa urahisi. Ukiwa na kansa ni rahisi wewe kupata ischemic stroke. Tukija upande wa pili ambao ni hemorrhagic stroke. Hemorrhagic stroke inatokana kama tulivyosema mwanzo kwamba ni damu imekuwa nyepesi. Kwa hiyo damu ikiwa nyepesi, kuna wakati damu inaweza ikamwagika kwenye ubongo. Sasa ukiwa na pressure, pressure ikiwa juu inaweza ikasababisha kupasuka kwa vishipa vidogo vya damu kwenye ubongo na mwisho wa siku mgonjwa akapata hemorrhagic stroke. Ukiwa na vitu tunaitwa aneurysm. Aneurysm ni tatizo tunasema malformation ya blood vessel. Kwa hiyo kuna mshipa wa damu unakuwa kama umetuna, unakuwa kama una balloon. Kwa hiyo damu pressure inapopanda ile balloon inaweza ikapasuka, mgonjwa akapata hemorrhagic stroke. Matumizi ya pombe. Ukiwa unatumia pombe ni rahisi pia kupata hemorrhagic stroke kwa sababu pombe inaathiri kazi ya ini na ini linasaidia katika kuzuia damu kuwa nyepesi zaidi. Kuna tunasema clotting factors. Kwa hiyo ikitokea una shida ya ini ambayo imesababishwa na unywaji wa pombe uliopitiliza, ni rahisi kwa mgonjwa kupata hemorrhagic stroke. Lakini pia sababu zingine ni matumizi ya tunasema blood thinners, dawa ambazo zinafanya damu iwe nyepesi kama warfarin, heparin. Matumizi hayo yakifanyika bila uangalizi wa daktari ni rahisi kwa mgonjwa kupata hemorrhagic stroke.
Na mtazamaji, ni daktari ambaye tuko naye hapa akitolea ufafanuzi kuhusiana na tatizo la ugonjwa wa kiharusi. Na bado tunaendelea na kipindi chetu. Labda hali ipoje kwa mkoa huu wa Dodoma?
Kwa mkoa huu wa Dodoma tunawapata wagonjwa wengi. Kuna wagonjwa wengi wanakuja wenye changamoto hii ya kiharusi. Na katika hizi aina mbili za kiharusi zote zina present katika the same margin. Wagonjwa kuna baadhi wanakuja wakiwa na hemorrhagic stroke, lakini kuna baadhi wanakuja wakiwa na ischemic stroke. Na sababu nyingi zinazowaleta wagonjwa, zinazowapelekea wagonjwa kupata kiharusi kwa jinsi ambavyo tumeona katika hospitali yetu, wagonjwa wengi wanakuwa ni wagonjwa ambao wamekuwa na shida ya pressure. Utakuta mgonjwa amekuwa na shida ya pressure kwa muda mrefu lakini hakuwa kwenye dawa, au amekuwa na shida ya pressure hakuwahi kwenda hospitali kupewa matibabu, imekuja kugundulika ghafla anapata kiharusi. Lakini pia kuna baadhi ya wagonjwa wanakuja wakiwa na changamoto ya kisukari. Kwa hiyo sehemu kubwa sana wagonjwa tunaowapata wanakuja ni wale wagonjwa ambao wamekuwa na pressure na wanakuja na hemorrhagic stroke, lakini baadhi yao wapo wanakuja na ischemic stroke pia.
Ni lika ipi? Yaani watu wenye lika gani?
Okay. Kwa sasa wagonjwa wengi wanaokuja wakiwa na kiharusi wengi ni wagonjwa ambao wana umri wa kati. Lakini pia kuna wagonjwa ambao wanakuja wakiwa na umri wa ujana, pia wapo baadhi wanakuja wakiwa na stroke, kiharusi. Lakini wengi zaidi wanakuja ni wale wenye umri wa kati na wachache wakiwa ni wazee. Naam.
Tusalie hapa hapa, tutizame athari ambazo anaweza akazipata mtu mwenye kiharusi endapo atachelewa kufika katika kituo cha afya kwa ajili ya kupata matibabu.
Okay. Kiharusi kama kiharusi ni shida ambayo ikichelewa kupatiwa matibabu inaweza ikapelekea kifo, lakini pia inaweza ikamwachia mgonjwa tunaita sequela, matokeo mabaya. Kama mgonjwa atachelewa kuja hospitali, mgonjwa anaweza akafariki. Akiwahi anaweza katibiwa na kapona, na akichelewa anaweza kafa. Na licha ya hivyo, hata akipona kama amechelewa kuja anaweza kabaki na matokeo kama mguu kushindwa kufanya kazi, akabaki na uhai wake, lakini akiwa katika hali ambayo si njema sana. Kwa hiyo tunashauri wagonjwa wanapokutana na hizi changamoto wawahi kuja hospitali, kwa sababu ukiwahi kuja hospitali ni rahisi kupewa matibabu na Kwa mfano kama ni shida ya kiharusi hiki ambacho tunaita hemorrhagic stroke, mgonjwa akiwahi kuja hospitali mapema anaweza akafanyiwa huduma ya upasuaji na ile sehemu ambayo damu imemwagika ikatolewa, mgonjwa akakaa vizuri. Na ukichelewa inafika, kuna muda window period ambapo mgonjwa akichelewa kuja hospitali unakuta ni unoperable, tunasema ni si rahisi kui reverse, inakuwa ni irreversible.
Tutamatishe namna hii, daktari. Sasa wito wako ni upi kwa jamii ya mkoa wa Dodoma na jamii nyingine kuhusiana na tatizo hili la kiharusi?
Okay. Wito wangu nitapenda kugawanya katika makundi kama mawili hivi. Kundi la kwanza napeleka wito kwa serikali.
Okay.
Serikali jaribu kutoa elimu kwa jamii kupitia vyombo vya habari kama redio, televisheni, na hata wanaweza wakawa wanafanya mass communication, wakatengeneza kama makongamano ambayo yatawafundisha jamii ili kupata uelewa wa swala hili. Kuna baadhi ya watu wanakutana na hizi changamoto, wanakuwa na pressure, wana shida ya pressure, wana shida ya kisukari, lakini hawatafuti matibabu mapema. Inafika mahali pressure huwa haina dalili. Itakuja tu mgonjwa anakuja amepata stroke. Ukija kupima unakuta pressure iko juu. Kwa hiyo unakuwa tumeshachelewa. Light angeweza kugundulika mapema kule, angepewa matibabu, asingefikia hatua ya kukutana na stroke. Kwa hiyo jamii ipewe elimu kwa namna yoyote ile iwezekanavyo ili waweze kujua umuhimu wa kutafuta matibabu ya sukari, magonjwa yasiyoambukiza ya sukari pamoja na pressure ambavyo ni visababishi vya kiharusi. Lakini pia wito wangu nautuma kwa jamii.
Okay.
Jamii tujaribu kuamini huduma za hospitali. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakawa wanaamini matibabu labda ya asili, hatukatai yanasaidia, lakini inapofika mahali tushapewa elimu kwamba kuna haja ya kutumia dawa za pressure za mwendelezo.
Naam.
Kuna watu wanaamini kwamba akishapewa dawa za pressure akitumia leo na kesho pressure ikikaa sawa basi anaacha dawa. Basi tuzingatie mashauri ambayo tunapewa hospitali na madaktari. Tukiambiwa tutumie dawa za pressure, tukiambiwa tutumie dawa za kisukari, tutumie kwa uaminifu kwa kadri tulivyoelekezwa ili kuepuka hizi changamoto ambazo tunazipata, ambazo zinatokea ghafla bila kujiandaa.